Lakini pia tunajaribu kupeleka hii knowledge kwa Watanzania, wanaweza kukiona kitu na kufanya kwa uhalisia wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi linaongeza uwezo, lakini linaongeza mapato ndani ya nchi kuliko kuiagiza bajaji ambayo imetengenezwa moja kwa moja nje ya nchi, lakini sasa tunaweza kutengeneza wenyewe. Lakini inasaidia pia kujaribu hata ikitokea changamoto ya uharibifu na kuzitengeneza inakuwa rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho vijana wetu wametengeneza. Na kwa uzuri zaidi nikwambie, hii bajaji unayoiona 100% imefanywa na wanafunzi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kwa kushirikiana na walimu. Kazi yetu kubwa sisi ni kuwa guide, kuangalia zile principles za ufundi na vitu kama hivyo viweze kwenda na bajaji iweze kutembea.
Okay, kama kuna Mtanzania ambaye anahitaji bajaji hii, uwezekano wa kumtengenezea hiyo bajaji upo?
Yes, nikwambie kwa manufaa ya Watanzania na watazamaji wa Afra TV, Dafra TV, ni kwamba tuna bajaji hii kwanza inauzwa, tunaziuza milioni 13. Ina uwezo huo huo wa watu 7 mpaka 8. Lakini pia kuachana na hii, kuna bajaji nyingine iko pale nje. Yenyewe ile ni bajaji ya kawaida inayotumia petroli. Tulichokifanya, tumetoa mfumo wa petroli na kuweka mfumo wa umeme, tukiwa na lengo lile la kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu. Kwa hiyo kuachana na kutengenezewa hiyo, lakini pia unaweza ukaleta ile kwa shilingi milioni 4 tukakuwekea mfumo wa umeme. Sasa hautaweza kwenda sheri tena, na hautaweza kusema unaenda kubadilisha oil, sijui unafunga plug, sijui unafanya kitu gani. Kazi yako kubwa ni kuhakikisha unaichaji ile betri, unaweza kutembea.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Daf Online TV, hakikisha unatembelea katika hili banda la Dar es Salaam Institute of Technology kuhakikisha kwamba unajionea mengi. Haya ni machache ya yale mengi ambayo Watanzania wenzetu wana uwezo mkubwa sana wa kuyabuni.